Nani Sports Pesa.
Kwa Simba.
Kwa Simba nafikiri mimi mchezaji experience anayo, lakini mimi mchezaji na najua kama atatusaidia. Game yake ya kwanza kwake sio vipi anacheza mpira. Yaani amegeuza tu rangi, alikuwa anacheza anavaa kijana na hivi anavaa red. Ni hiyo tu. Na chenye kimemleta Simba na kijua. Na chenye wana Wasimbazi ni Wasimbazi wanawaita. Wana Msimbazi wanataka na kijua. Mimi nafikiri sio mengi ya kuongea.
Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya APR, na mchezo wa kwanza nafikiri kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye piki ambayo labda ulikuwa unahitaji.
Yeah.
Nadhani kutakuwa na mabadiliko yoyote
Mabadiliko ya kuongezewa kikosi au si game kubwa, lazima tu game kubwa, alafu ni game itatufanya tukifunga, Mungu akisaidia tukifunga tunakuwa tunaendelea mbele.
wachezaji? Yes.
Unasema kama vile kwanza nita wachezaji wenye uzoefu. Hiyo nitaweka mbele, alafu ya pili wachezaji wenye wako fit physical. Unasikia? Ni mchezaji mwenye mtamuona maana yake atakuwa kuna upungufu fulani. Sio sema eti juu mimi nafuata nini, sema sifuati jina. Kazi ya mtu ndio itamuingiza kwenye 11 yangu. Hii nitafanya hivyo labda mpaka mnifukuze au nibaki.
Kwa hiyo kesho tutarajie Kagere kumuona akicheza.
Hiyo sasa yangu.
Na
Kama wewe unaenda kuturoga tutajuaje?
mbona kuna Kagere kaongezeka leo. Je, tutarajie kuna watu wengine wataongezeka kutokana na uzito wa game au
Wataongezeka juu nilisema kama tuliacha fasi ya watu wanne na wote wameshafika.
ambao wana okay.
Umeshasikia? Ikiwemo goalkeeper Dida, lakini yeye hataanza kesho kwa sababu alioa jana. Tumempa mapumziko ya siku mbili enjoy na mke wake, kesho anakuja kuanza kazi.
Kwa after Dida nani mwingine anaongezeka?
Hayo. So goalkeeper atakuwa watatu, wachezaji wa mbele watakuwa 17.
Yeah.
Tuko na wawili hapa, Dida atakuwa watatu. Maana wa goalkeeper watatu, wachezaji wa mbele 17. Sawa. Swali zimeisha.
Kocha, kazi ya Pascal WAWA jana kwenye game nadhani ilionekana, labda unamzungumzaje Pascal WAWA?
Mimi nafikiri mimi nilisema mapema huko, mchezaji mwenye iko na uzoefu anafanya makosa madogo. Alafu maelekezo kwa mwalimu akimwambia yanakuwa madogo, sio kama vile kuna mchezaji mwenye ndo anaanza, unaanza kumfunza kumsimama, unamfunza yeye, unamwambia maelekezo hivi, leo nataka nifanye hivi, leo nataka nifanye hivi, inakuwa kwake yeye si vigumu, ashacheza timu nyingi kubwa labda kama Simba.
Okay, labda sasa uwepo wake katika kikosi cha Simba msimu ujao unaonaje?
Ya, unajua pametoka Juga alikuwa na uzoefu, tumeleta Pascal mwenye iko na uzoefu. Nafikiria akiungana na wengine tutakuwa na defense yenye hapo mwalimu anaweza akafanya choice ya kusema nacheza mfumo fulani, jua anajua huu mfumo unataka wachezaji wa aina fulani.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Ofa,
Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687 007 007 au 0784 888 982. Karibu Global TV kwingine.